Waman lam yahkum bima anzala Allahu mailan ila alhawa, ama yule ambaye hakuhukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah akiwa ni mwenye kuegemea matamanio. Mailan ila alhawa, akiwa ni mwenye kuegemea nini? Matamanio. Min ghairi juhudin, pasina kupinga, pasina kupinga. Yani hiyo hukumu ya Allah haipingi, ila hakuitumia. Fahuwa dhalimu, mtu wa namna hii ni dhalim, wa fasikun, na ni fasik. Mtu ni dhalim, lakini pia ni nani? Ni fasik. Yeye hakuhukumu kwa kila alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala, lakini pamoja na hivyo, mailan ila alhawa, ameegemea nini? Yeye hakuhukumu kwa sababu ya kuegemea matamanio. Lakini pamoja na hivyo hakuipinga hiyo hukumu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Mtu huyo ni dhalim, si kafiri. Sio nini? Si kafiri, atakuwa ni fasik na ni dhalim. Yeye hakuhukumu kwa hukumu ya Allah, kwa kitabu cha Allah. Kilichomsukuma hivyo kuacha hukumu ya Allah ni matamanio, simenielewa? Lakini haipingi, anajua hukumu ya Allah ndio inayotakiwa, lakini kaiacha kwa sababu ya nini? Ya hawa na matamanio. Huyu si kafiri, huyu hakufuru, ataitwa ni nani? Ni dhalim na ni fasik. Umenielewa? Tofauti na wa kwanza. Yule wa kwanza kwanza anajua hukumu ya Allah ndio hii, alafu jambo la pili ameipinga. Fahimtum? Alafu jambo la tatu, yani ameipinga, ameikanusha kabisa, ameipinga. Alafu jambo la tatu anajua kabisa ni hukumu ya nani? Ya Allah tabaraka taala. Ama huyu anajua na haipingi, lakini ni misukumo ya matamanio. Na hapa wanaingia wengi. Ukikufurisha huyu unawakufurisha wengi. Kwani mangapi tu sisi watu tunaacha sheria ya Allah tunafuata ya kwetu? Najua tatizo watu wanayatazama kwa watawala tu, simenielewa ikhwan? Kwa watawala, hata wewe na mkeo, kuna wakati mwingine mkeo yuko katika haki, wewe uko kwenye makosa, uko kwenye nini? Kwenye makosa, lakini unaamua kumili kwenye matamanio yako kwa sababu unataka ubakishe ule kwamba mimi ni mwanaume. Fahimu? Mara ngapi mtu anakuita njoo bana tuhukumiane kwa kitabu cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala, hutaki. Fahimu? Mimi nataka mjomba wake, kwa sababu najua mjomba wake huwa anakutetea hapa mpaka mjomba wake. Fahimu? Au nataka mpaka shangazi yake, au nataka mpaka nani, babu yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye wewe, hata wewe katika maisha yako, hili jambo hakuna anayesalimika nalo, kuacha hukumu ya Allah kwa ajili tu ya misukumo ya nafsi, hutokufuru, isipokuwa utakuwa umeingia kwenye nini? Kwenye maasi na dhulma. Fahimu ikhwan? Mara hii hali zinatokea sana, unajikuta umeiacha hukumu ya Allah, umeenda kwenye mengine. Fahimu ikhwan? Aya.